Kuleta changamoto. Wakati umeandikiwa barua au umejulishwa au umefahamishwa kuwa kuna 4A9, lakini kwa sababu ya kutopata uhuru wa kiakili unaona ni bora uendelee kukumbatia, uendelee kupokea kutoka nje ya fikra yako, ya taifa lako, kwa faida zako, na wengine wengi wakiteketea wanakosa matumaini mapya katika safari ya maisha yao. Kwenda kwetu mkoani Kigoma muda si mrefu, mwezi huu wa 9, ni kupata takwimu pana zaidi ya kukamilisha ndoto zetu, fikra zetu, ili tuweze kutimiza namna gani tunaachana na mtu kwa muda mfupi. Tunajivunia kuwa na 4A9 na 4A5, wengine imechukua muda. Dhamira yetu, nguvu yetu, na Mungu atusaidie juu ya hilo, ili muda uwe mfupi zaidi, ili mtu awe huru kuendelea na harakati za maisha yake pasipo kufikiria kitu kingine au dawa nyingine itachukua muda mrefu. Nilikuwa sijui kama Kariakoo kuna dawa zingine ambazo zinauzwa kwa kiwango kadhaa. Boksi moja lina unga ambao utautumia kwa muda wa mwezi mmoja, lakini hadi miezi 8 kwa mujibu wa taarifa nilopata leo. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU namba 1, kuishi bila VVU namba 2, utamsikia muhusika anavyonieleza kwa kina namna gani amekutana na dawa hizo, lakini bado hajapata mafanikio. Ndipo aliposhauriwa aende akale ARV, yeye akaona haiwezekani. Ndipo alipoamua kumtafuta T.R.Msigwa, na anachomshukuru Mungu, kwa muda mchache joto, homa, uchovu wote umeondoka. Kilichobaki kinachomkera ni fizi na meno. 4A9 kwenye meno inafanya vizuri zaidi kuliko anavyotarajia. Ni matumaini yangu kuona anapata mafanikio ya haraka na kufurahia maisha bora katika safari yake ya maisha kwa kutumia mali asili yake. Leo dawa ile si ya Tanzania, lakini inapatikana Tanzania, inauzwa Tanzania. Maana yake tunazidi kuimarisha uchumi unapotoka dawa ile, hatuimarishi uchumi wa ndani ya Tanzania. Mtazamo wangu, wizara husika kusajili, kutambua na kuzipa nafasi, maana yake kudhibiti uchumi wetu kwenda nje ya mipaka yetu ili ubaki ndani ya Tanzania. 4A9 inakuja kudhibiti, kwa sababu mtu huyu alikuwa anatumia dawa kutoka Indonesia, anatumia dawa hizo na maana yake anaimarisha uchumi huo na hakupata mafanikio hayo. Maana yake anathibitishiwa na 4A9 kuwa jawabu sahihi sio kwenda nje ya mipaka, ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kuipongeza wizara, hatujakosea, imeweka mazingira rafiki kumhakikishia Mtanzania kuwa jawabu lipo. Tunatumia njia hizi ambazo kupitia mitandao.